Ni muziki fulani hivi classic. Nataka nikukumbushe kwamba miaka ya 90 kwenda mwaka 2000 kuna makundi makubwa ya muziki ya hip hop na rap ambayo ilifanya vizuri sana. Kulikuwa kuna kundi linaitwa Kwanza Unit, kuna kundi linaitwa Diplomats, kulikuwa kuna kundi linaitwa GWM na makundi mengine mengi ambayo yalifanya vizuri. Kwenye kundi la Kwanza Unit Crew kulikuwa kuna mtu anaitwa Chief Ramson na kuna mtu anaitwa KBC na kuna mtu anaitwa Dirop ambaye pia ni marehemu. Chief Ramson alikuwa anaitwa Zavara. Sasa huyu sio Zavara, huyu ni Safara. Anatokea +254 nchini Kenya. Kwa wewe ambao unatazama show kutoka Kenya, karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali Kongwa. Leo bana, na vitu vizuri sana ambavyo nimekuandalia. Niko na mmoja wa watu wakubwa sana kutoka Kenya, yeye ni content creator ambaye amepata umaarufu mkubwa sana, na mimi nimefurahi kwa heshima ya Azam TV kumpata kukaa naye kwenye showcase. Tuna mambo mengi sana tunazungumza kwa sababu yeye anafahamu vitu vingi sana. Leo tutazungumzia kuhusiana na muziki wa Afrika Mashariki na Kati, jinsi ambavyo umekuwa ukifanyika na unavyokuwa na unavyoendelea, na tutazungumza mambo mengine mengi ambayo yanamuhusu kwa sababu ni mtu mbigi. Kenya anasema ni mtu mkubwa sana. Karibu sana kwenye show. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram, X pamoja na Facebook, unatumia Timothy Chelula, lakini usiache kutufuatilia UTV TZ pamoja na Azam TV TZ, Instagram, X, TikTok na YouTube kwenda kusubscribe. Na kama ndo unafungulia runinga yako sasa hivi au hujachelewa, karibu sana kwenye show. Niko na Casspol, my brother.
Ah, Mungu anasaidia.
Brother ni aje?
Unajua nimekuwa nikibadilisha majina.
Yes.
Yakub Maalim Weli ndo jina yangu.
Ya Yakub Maalim Eli.
Yakub Maalim Weli, Alhaji Yakub Maalim Weli.
Ushaenda kuhiji Sheikh?
Shehe ndo maanake naitwa Alhaji, mbona nijiwekelee tu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, kabisa.
Niko na mtu wa Mwenyezi Mungu.
Ah, kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru, lakini kwa sasa pia uniite balozi wa mama na baba.
Balozi wa mama na baba.
Bas, uchawa kando. Wanaitwa chawa mama, sasa nimewaacha, sasa naitwa balozi wa mama, balozi wa baba.
Kwa hiyo nikitumia balozi wa baba na mama ni neno zuri zaidi.
Combination. Balozi tu, balozi ni mwakilishaji, chawa ina jina ina nguvu. Sasa mimi nakuaje chawa babu? Chawa inaishi pahali pachafu.
Balozi, tuanzie hapo kwenye wimbo wa Savara.
Yeah. Yes.
Savara, Show You Up, moja ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana +254.
Yes. Yeah.
Unaweza ukamzungumzia vipi Savara?
Savara ni msanii ambaye ana uwezo kubwa sana na pia ndio msanii ambaye anaweza kuwakilisha nchi ya Kenya to the next level, kwa sababu kumbuka, Savara alikuwa mojawapo kwenye kundi ambayo ilikuwa inajulikana kama Sauti Sol, ambayo alikuwa na Bien pamoja na Chimano, na walikuwa watatu, na ukiangalia kwenye hiyo kundi yule jamaa alikuwa na nguvu mingi sana ni Savara, in terms of creativity, in terms of, unajua msanii pia kwa muonekano ndo usanii.
Okay. Okay. Yes. Okay. Okay.
Unajua nitakosoa ukipenda nikosoe ya kwamba ukiangalia msanii kwa lazima uangalie anashuka kivipi, anakaaje, like he's an artist.
Yes.
Lakini kwa kusema ukweli, bila kuumiza au bila kukata upande mwingine, Bien hakai kama msanii. Bien ni kama tu labda basketball kwa urefu yake ile na kipara anaweza cheza mpira, kucheza basketball, lakini kwa muonekano hana.
Kwa muonekano.
Alafu ability ya creativity ya uandishi, Savara bado anachukua namba moja. Alafu pia performance, Savara ako na energy. So ni unajua Mungu tu ndo anapangia kila mtu riziki yake.
Yes.
Bien ana uwezo wa kutengeneza marafiki na kukua kimbelembele, kukua pale mbele, lakini kwa kubeba nchi na sauti na creativity tunawaachia Savara na kuwa number one.
Kwa Kenya sasa hivi, kwa mtazamo wako wewe, ukichukua Bien, ukimchukua Savara, namba moja wa Kenya ni Savara.
Yes. Mkali wao ni Savara. Hata Bien anajua, muulize, atakwambia mimi namkubali huyu dogo, huyo ndo king. Lakini unajua ni juu tu Savara ni hajakuwa na mbio ile mbio ya ngiri ile ya meno nje na mkia juu, lakini nitakwambia Savara anabaki kuwa number one in creativity kwa muonekano, kwa ubunifu, kwa uandishi na performance. Savara ni number one, lakini kwa sababu ndo hivyo imetokezea, Bien amejitengeneza marafiki, tutamsifia tu, lakini bado mtoto kwa Savara, mtoto mdogo sana.
Okay. Okay. Sawa. Nataka tuendelee mbele. Naomba niruhusu nitumie jina la Casspol.
Yes.
Kwa sababu Watanzania kupitia showcase za MTV sasa, ukiacha jina la Yakub Maalim, jina maarufu sana lilikuwa Casspol, ambao sasa hivi utaacha kulitumia au utaendelea kulitumia?
Kabisa. Unajua mimi jina sina shida nao kwa sababu wengi kuna wenye wanajua kama Yakubu, wengine wanajua kama Casspol, but nitatumia Casspol tu. Lakini kwa sababu ya imani yangu, na wewe umejua vizuri sana, nimesilimu mwaka kama moja iliyopita, na imani yangu naitwa Yakubu, nafurahia Yakubu.
Yes. Unafurahia zaidi ukiitwa Yakubu.
Yeah.
Yakubu, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Na bahati kuwa mtoto wa pili kwa familia ya watatu. Nilizaliwa miaka kama 39 iliyopita.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwangu kwa sababu nilitoka mbali sana kijijini pala ambapo panaitwa Casspool. Ndio maana nikapewa jina Casspool.
Okay. Casspol.
Ni kama eneo bunge.
Okay.
So nikaanza jina Casspol na imekuwa ni safari refu sana. Casspol ni mume, ni baba, ni kila kitu. Ni mzee.
Baba wa watoto wangapi?
9.
Una watoto 9?
Na watoto 9.
Mashallah.
Yeah. Alafu kwa miaka yangu mimi ni babu ya wawili.
Kwa sasa hivi wewe ni babu pia.
Kabisa. Miaka 39. Mtoto wangu wa kwanza nilimpata miaka 16. So na mbio za ngiri kama kawa, pia akazaa mapema. So and I thank God, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mimi nimeona wajukuu kama bado ningali sijafikisha 40.
Yes, yes.
So sio jambo ya kuchukulia mzaha.
Ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Si watu wote wanaona wajukuu.
Kuna watu wenye wako rika yangu ndo wameanza kununua Pampers. Lakini mimi Mwenyezi Mungu kupitia madhaifu na mapungufu, Mwenyezi Mungu alisema kutatokea tena jambo ambalo itakufurahisha. So leo hii mimi ni babu, I mean I'm a grandfather at my age and I thank God.
Okay. Okay.
Yeah.
Yakubu, ulipataje nafasi ya kuingia kwenye digital na ukaanza kupata umaarufu ukiwa Kenya?
Unajua kwanza watu wako waijua mimi nilikuwa hip hop artist. Nilijaribu sana, nilikuwa napenda sana muziki way back, lakini sikuwaipata kutoka. Nikamaliza hiyo nikachoka nayo, nikaingia uigizaji, haikuwa initoa. So siku moja niliingia kwenye shida fulani ya kihela na nikakuwa auctioned.
Okay.
Vitu zangu zikabebwa, watoto wakarudi kijijini na mke wangu. Nikaishi hoteli moja pale Kenya, pale panaitwa Ngara. I was so depressed, nilikuwa na nini ya akili, yani mean shida ya akili, depression. So nilipoenda kwa daktari akaniambia itabidi uongee sana kwa sababu unapokuwa na depression you have to talk too much.
Yeah, sure.
Ndio utoe na unleash, usahau zile maneno. Kwa sababu nilikuwa nimeingia naanza kutumia paka miadarati. Naanza kujituliza akili kwa kutumia miadarati, kwa kutumia ndo pressure irudi chini, mtu alikuwa na hela yake imepotea. So siku moja nikapata waandishi wa habari wanapita, wale ma content creators.
Yes.
So kwa ile pilka pilka napiga story na watu, akasema vipi bwana, njoo uongee kwa kamera. Sasa ilipata jamaa mmoja anaitwa ule jamaa wa Jakoya alisimama president, ule mrasta ule, nikamuongelea tofauti, alafu ikaenda viral.
Yes.
Sasa watu wakasema kesho tuongee babu, na mimi sasa naongea kwa sababu ya therapy, na hivyo ndo nikajipata nimeingia kwenye mitandao ya jamii.
Okay.
Yeah.
Haikupi shida kwa sababu umaarufu ulikuwa nao sasa hivi sio Kenya tu peke yake.
Yeah.
Sasa hivi ni tuseme Afrika Mashariki na Kati jumla, na Afrika pengine soon utaanza kuwa mtu ambaye unaitwa South Africa, unaitwa Libya na nchi nyingine kubwa, kwa sababu kwa kazi ambayo unaifanya umekuwa Mwenyezi Mungu anakutumia vizuri.
Yeah. Yeah.
Haikupi shida yoyote?
Inanipa shida kwa sababu kuna watu ambao wana mtazamo tofauti na mimi. Kuna watu ambao nikinyoosha maelezo labda haiwafavor wao, wanaichukulia personal, wanachukua jamaa vipi anatuzingua huyu jamaa.
Okay, okay.
So inanipa shida kwa sababu kuna maamuzi ambayo naweka, na kwa sababu niko pale nje, niko na influence, watu wanahisi nimefanya usaliti. Na hii nitakupa mfano rahisi ni ya kwamba watu wengi ambao walikuwa mafans wangu walikuwa majenzi, lakini siku yenye ilifika nifanye uamuzi, either nikuwe upande yao ama nisikuwe upande yao, hapo ndo alihisi.
Okay.
Sasa unapata kuna maamuzi nafanya ambayo haifurahishi watu au kikundi pale fulani, na inakuwa ni ngumu, lakini all in all, na so long as mimi niko na amani na Mwenyezi Mungu, So long as niko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina shida. Hiyo uamuzi I don't care.
Okay.
Wewe kama binadamu ukichukulia poa sawa tu. Mimi siwezi taka kuwa rafiki ambao haogopi Allah. Unapata point? Miaka yenye imefika, Mungu akipenda zaidi nitaishi baada ya miaka 20, Mungu akipenda sana labda niongezee. So nina miaka 20 kuishi na nianze kutapika kila kitu nimekuwa nikikula.
Okay. Okay.
So lazima niweke amani na Mwenyezi Mungu. Lazima nikuwe na uhusiano mzuri na Allah, na ndo lazima nifanye vitu ambazo zinaambatana na kanuni na sheria ya Allah. Inamaanishaje? Nisikuwe mchochezi.
Okay.
Nisikuwe mtu ambaye anadanganya, nisikuwe mtu mwenye niko na dhihaka ama chuki ama chochote. Ukikosea na kukemea, kwa sababu niko na majukumu ya kukemea na kuona maovu na kusema maovu haifai.
Yes. Yeah. Na kwa sababu una hofu ya Mwenyezi Mungu.
Yani, na kwa vile niko na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kama nitamfurahisha Mwenyezi Mungu sawa. Wewe ukikasirika kasirika, ukichukulia poa chukulia poa, mbona mimi fresh tu, I have to make peace with God, so I don't care.
Ile hali ambayo kipindi kile kuna shida kidogo nyumbani kwetu Afrika Mashariki na Kati, Kenya.
Yeah.
Wewe ulisimama na Mheshimiwa Rais Ruto.
Yeah.
Gen Z walikuchukuliaje? Kwa sababu ulitoa mfano, ukatolea mfano kwamba lazima ili nchi iendelee, lazima tufunge mkanda kama ambavyo ilivyotokea Tanzania, na ukamzungumzia hayati Magufuli.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo saa zingine inakuwa mbaya, lakini kwa sababu kuna kitu inaitwa peer pressure.
Okay.
Peer pressure ni ya kwamba tutoke, watu wanatoka. Tufanye hivyo, unafurahisha watu. Lakini nilikaa chini nikafanya mkutano na mimi mwenyewe. Ilikuwa niko na kauli mbili: nifuate Gen Z, tupige serikali, tuchome nchi, vijana wawawe. Nikakaa chini nikasema kwamba mimi bado mzazi, siwezi shawishi wafuasi wangu waende warushe mawe, wapigwe risasi, damu yao itakuwa kwa mkono wangu. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu askari ambaye anaweka akona wajibu ya katiba ya kulinda mali na umma, wakati unamrushia mawe anatumia hajabeba mwiko. So ilikuwa ni ya kwamba wewe Cassypool shawishi watoto watoke. Na mimi sitakudanganya kwa sababu hii ni kitu ambayo ilikuwa castigated na wanasiasa. Na nikaambia, mimi niliitwa Serena nikapewa kiasi kikuu ya pesa ya kwamba nenda kashawishi hao watoto waende kwenye street. Nikapiga hesabu ndani ya nafsi yangu nikasema ya kwamba nitakula hela leo, lakini watoto ambao watamwaga damu pale kwenye street, damu yao itakuwa kwa mikono yangu. Mimi bado ni mzazi, sitaki kuweka watoto wangu wakule pesa za haramu. Nikasema ya kwamba I choose the right direction, direction ya kwamba kuambia enyi nyinyi vijana msitumike vibaya na wanasiasa ambao hawatakii nchi, wanataka tumbo yao iendelee. Na ndo maana nikachukua kauli nikasema ya kwamba nitasimama na William Samoei Ruto kama rais wa nchi. Nakumbuka pia tunasema tuheshimu mamlaka ya nchi na mamlaka ya juu, zinasema hivyo.
Na ndo vitabu vya dini vyote vinavyosema.
So mimi I'm not moved, mimi sio muoga. Mimi nikifanya kitu ambayo ni haki na mbele ya Mwenyezi Mungu ni haki, hata uniweke bunduki kwa kichwa, nitasimama na hiyo, nitasimama na amani, nitasimama na upendo. Tosha. Sasa nyemebaki Gen Z kasirika tu, lakini wote leo hii wanasema huyu ndio tunataka kumchukua kama kiongozi wetu, kwa vile wanajua nina msimamo.
Okay.
Yes.
Wasanii wamekuwa na mitazamo tofauti, na wewe umekuwa involved sana kwenye muziki wa Kenya, muziki wa Tanzania, Uganda sio sana, kwa sababu naona katika hizi mbio tumekuwa tukikimbizana ni Kenya na Tanzania, Kenya na Tanzania.
Yes.
Unazungumza kuhusu A-list wa hapa, unazungumza kuhusu A-list wa Kenya. Sasa hivi wanakuchukuliaje wanamuziki wa Kenya?
Unajua tuliketi chini tukajiuliza, mbona muziki ya Kenya imekufa? Alilisha wa Kenya na muziki ya Bongo. Na ndo maana siku moja nikasimama nikasema ya kwamba Diamond leo hii amehit Kenya kiwango kubwa ya kwamba leo hii hauwezi toa muziki ya Diamond kwa Wakenya. Lazima Diamond apige antidote ndio itoke kwenye damu zao. Na ndo maana nikasimama, so tukakuja na idea. Tukasema ya kwamba tutafufuaje hii muziki ya Kenya. Tuliweka vikao, mimi nilikuwa kiongozi wa kikao, tukapiga Diamond vita.
Lakini hizo vita hazikutoboa. Kwa sababu gani? Hauwezi kupigana na mtu ambao ameingia kwenye mziki, ameingia kwenye damu ya watu, mshipa wa watu.
Yes.
So tukampiga vita, wewe Mondi hatukutaki Kenya, wewe Mondi, na nikaselebretiwa, lakini sikujua kwamba anatumia Panadoli kutibu malaria. Unapatia pointi, unatibu malaria kwa kutumia Panadol.
Panado,
Sasa tukajua ya kwamba ana uwezo kubwa sana. Leo hii mimi nitakwambia, na mimi ndo mtu wa kwanza kupiga Diamond kama miaka 2.
Ndio.
Kumpiga kila siku, lakini jamaa mmoja akanipigia simu akaniambia njoo kwa ofisi. Akaniambia unaona ule bwana huwezi mpiga vita kwa sababu ule bwana sio muziki peke yake. Yule bwana amechangia vitu mingi sana. Kuna watu zaidi ya 1000 wanakula na jina yake. Huwezi pigana na huyo mtu. Kuna watu ambao wanategemea kulipa makodi za nyumba na jina yake. Huwezi pigana na huyo mtu. Ukipigana na huyo unapigana na Mungu. Wapatie pointi. Kuna watu leo hii ambao leo vile tunaongea na wewe wanaswali kwa msikiti kajenga, utapiganaje na huyo mtu?
Haiwezekani.
Huyu mtu anatoa zaka sana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapigana naye na wewe hujaitoa zaka hata kupeleka mchele kilo 1 kwa Children's Home. Tukabadilisha tena sasa idea. Tukakaa chini tukasema sasa tumfanyaje huyu bwana? Tukasema hapana, lazima tuvunje kiburi. Tukavunja kwanza kiburi. Kuvunja kiburi ni kumaanisha kwamba madogo huyu tumpigi. Huyu sasa ni kunyenyekea, sasa kwenda kumwambia dogo, sasa umetushinda kwa ulimwengu wa kiroho. Sasa kwa ulimwengu wa kimwili tunanyenyekea, tunakuja kuomba. Na ndio maana mimi namwambia nyinyi kwenye screen leo Azam, namwambia wewe ndio una blueprint ya muziki ya Kenya. Wewe ndio uko na kifunguo, fungua basi madogo wa hiti Watoke.
watoke.
Diamond ndo akona kifunguo ya muziki ya Kenya. Diamond akisema leo muziki ya Kenya nataka kwenda juu, wallahi bilahi muziki ya Kenya itapanda. Nakwambia brother, itapanda. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ndiye ako na blueprint. Diamond leo akishika msanii mmoja, aseme for example ashike Savara ampe kolabo, ashike msanii wa kike ampe kolabo, aseme sasa tufanye hizi muziki tu, Kenya itatoa wasanii. Sasa ndo nawaambia hawa wasanii wote ambao wako Kenya, niliwaambia kaeni chini, na ndo maana siku yenye Willy Paul aliattack Diamond nikamwambia dogo, sisi tumekuwa tukimpiga, si wakubwa tumempiga tujaweza. Wewe vita uwezani, wewe mtoto mdogo. Hauna blueprint. Mwenye blueprint ni Diamond. Tunyenyekee, twende tukae chini tumwambie dogo umetushinda, fungua. Na atafungua na teka Kenya wakfu. Basi ndo tukakuja tukaanza nikasema kwanza leo mimi dogo mimi sikupiga vita. Kwanza wewe ni ndugu yangu kwa imani.
Nitakusupport.
Wewe ni ndugu yangu kwa imani.
Kwa imani.
Sasa tu dogo tuanzie hapo. Alafu ya pili tunakusupport, lakini tunakuomba tupe pini tufungue muziki ya Kenya. Na leo hii mimi nitakwambia for free, Diamond akifungulia hivyo muziki ya Kenya natoka. Sasa wewe ukimuona Diamond Timothy, mwambie Cassypool anakuomba kwamba fungulia muziki ya Kenya.
Na Diamond anakuangalia hapa.
Fresh sana. Tumekupiga sana Diamond. Tumekusema vibaya miaka 2. Tumebeba, tumenyanyua mkono, tumevunja kiburi, tunaomba msamaha. Fungua muziki ya Kenya.
Okay.
Yeah.
Ujumbe umefika. Sema bado kuna shida moja, Yakubu nisaidie.
Yeah.
Kwa sababu baada ya shida ambazo zilitokea kati ya Willy Paul na Diamond kwenye ile show ya mwisho kule nchini Kenya, nilimwona Eric Omondi alisimama na Willy Paul. Kuna kitu kimoja kilifanyika kwenye stage ambacho kikawaida kilikuwa kizuri sana. Moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana ya Willy Paul na Rayvanny, wakati DJ anaicheza, Willy Paul alisema bana, toa hiyo takataka.
Ndo tulimkataza tukamwambia dogo, unajilaani. Mkono ambao imekulisha uitusi, hiyo ni laana.
Yeah.
Uweze kupigana na mentor. Na ndo mwenye amemaster hiyo kitu kabisa anaitwa Harmonize. Harmonize amejua kwamba baba yake ni Mondi. Juzi alikuwa ana celebrate wimbo za Mondi. Kwa sababu gani? Si ati kukupenda, kwa sababu lazima arudi anyenyekee huko.
Yeah, ni ndo baba yake.
Ndo baba. Wakati unapewa nafasi, chakula, kikombe, umelisha, usipige teke, unajilani, unajua. Nilimwambia wewe Willy Paul mwenye kakufundisha muziki ni Diamond.
Ndio.
Umekopi Diamond mpaka kupanda stage na wasanii.
Yes.
Umekopi Diamond mpaka kuweka shingo kando kuimba ye ye ya Rabi ya Rabi ya Rabi. Wewe Mjaluo tunakujua kabisa mwenzangu, na kifua haujui kibongo, sisi tunakopi wa bongo. Sasa kama tunawakopi basi tukae chini tuongee nao.
Ndio.
Tuwaambie babu, tuonesheni njia ya kupita. Lakini sasa Eric Omondi mzee wa miaka 54 ambaye haja achieve anything kwenye game anakuja kudanganya. Eric anajua nini kuhusu muziki? Eric hajui chochote kuhusu muziki. Eric mwenye kumuingisha hapa Bongo ni huyu Diamond mwenye anapigana naye.
Na ndio ambaye alimleta hapa, alimtambulisha Bongo.
Ndio alimleta Bongo, akamjulisha, akamtambulisha hapa Bongo. Na leo hii sisi tunataka kutafuta amani na wabongo kwa sababu gani? Siku yenye Gen Z ilifanya maneno tulijua kumbe tunaweza kimbilia Bongo.
Siku yenye Gen Z wameingia kwenye street, sisi tulikuwa tunapiga tutapenya aje tuingie na manga tuingie Bongo. Kwa sababu Uganda hatuwezi kaa, kichwa yetu mingi sana kushinda Uganda. Sasa tukasema hapa Bongo ndo tutakuja tujiongeze, tukuja hapa tufagie studio, tupate mchongo. Sasa wewe unataka kutuharibia penye tutakimbilia. Unapata hiyo point? Ukiongea kuhusu muziki, unaongea kuhusu Kongo. Kongo ndo muziki.
Yes.
Diamond kafanya urafiki na Wakongo. Unaongea kuhusu muziki Sauzi. Diamond rafiki wa Sauzi.
Yes.
Unaongea kuhusu Nigeria, Diamond rafiki wa Nigeria, Amerika, miaka mingi.
Miaka mingi.
Na ndio maana nikawaambia juzi wakati Bien kachukua tuzo hapa, Wakenya tumeshinda, tumechukua tuzo ya Afrika. Mbona Diamond hakuongea?
Yeah, trace.
Kwa sababu alijua East Africa tulipita kitambo miaka kaa 10 iliyopita.
Yes.
Sasa sisi tuna celebrate kikombe ndogo hii. Fungueni macho. Kuna kazi mbele hapa. Ni kama mtoto mdogo apewe kikombe kidogo, mpira kidogo. Ah, tumeshinda, tumeshinda. Na watu wanacheza ligi kubwa. Mbona Diamond hakuongea akasema amenyanyaswa? Kwa vile alijua yeye ni level ya international.
You.
Sasa sisi tumepewa mzee wa kijiji tunashangilia. Na kuna mtu kapewa uwaziri. Sasa waziri anaangalia vile mzee wa kijiji wa mzee wa miji 10 anaruka. Ah, miji 10 tumepewa cheo cha miji 10. Vipi wewe? Tunasherehekea nini?